Ambaye leo tunakwenda kudondosha miguu leo na wangu, moja wangu, huyu ni diwani mstaafu. Popote mlipo, kama mnataka kuongeza sauti tutaongeza. Tuko live hapa na diwani mstaafu mzee wetu Mustafa yuko hapa, lakini pia tunaye Sofia Hamadi Demba. Wacha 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 kabisa. Huo ndio moto wa CCM bwana Kiburugwa.
Jipa kazi ya kuwa mtumbuaji.
Kwa sababu leo ni kana kwamba wamezaliwa upya. Hamwezi amini hivi vitu naye na tunatamba naye. Tunaye na wanajua kama tuko naye hapa Fadhili. Anayefuata ni Nurdin Awami Msati. Hebu sikia hilo jina la Msati na kashakula uzi. Amekula uzi Msati anavirudi bwana. Mkaribishe. Anakuja wewe. Acha kabisa. Asante. Asante. Alipokuja Msati mpaka mheshimiwa diwani kasimama kwenda kumkumbatia. Sasa sitaki nikuambieni kwa nini. Haya, anaifuata sasa hivi marehemu huyo mzee wetu, ehe, ndio huyo, lakini ameondoka ACT mkoa wa Pwani. Ukija kwetu CCM unaweza ukavuta picha, ni kama nani hivi mnamfananisha eh? Ni sahihi kabisa, nafasi kubwa kabisa, na ameamua kuja kujiunga na Chama cha Mapinduzi, sekretarieti ya mkoa wa Pwani. Huyu bwana alikuwa ni sehemu ya kuamua, anasema wewe nenda, wewe usibaki, wewe subiri pale mkoani Pwani. Chuma iko hapo, tuko nacho live hapa kwa Ndunguru. Anaifuata hivi sasa mbua sana, nyie hamjasikia. Piga kelele kwa mzee hapo, anasema niwape mikono, wamenisumbua sana watu hawa, leo wako Chama cha Mapinduzi. Donezi.
Ila kwa bahati nzuri katibu wa chama tawi hili basi alete katiba ya chama ili tuwape, alafu tuendelee na taratibu zingine.
Na Afrika ni moja. Nitatumikia nchi yangu na watu wake wote. Masikini, ujinga, mabaya wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia, nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu.
Pia marafiki, ndugu ndo nyie. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kiukweli, wakati tuliokuwepo nao sasa hivi sio kuzungumza sana, ni wakati wa vitendo. Inahitaji tushuke chini, tufanye chaguzi, tuandae viongozi waliokuwa safi. Sisi tunajua kata hii ya Kiburugwa tumeshawahi kuongoza, mimi nikiwa kiongozi miaka ya nyuma. Tunajua wapi ambako kuna mapungufu, tunajua ni nini ambacho kinatakiwa katika hii kata ili mradi tuweze kuongoza. Na hao ndugu zetu ambao tumewaacha, bahati nzuri kata ya Kiburugwa bendera zote za Wazalendo mimi ndio nilikuwa nazipandisha bendera zote kata ya Kiburugwa. Kata hii ya Kiburugwa mimi nimeipandisha kwa mkono wangu, na kwa kipindi hiki mimi nitahakikisha tazungumza na wenzangu vizuri, mradi zile bendera tuzishushe sasa, tupandishe za Chama cha Mapinduzi, na hilo linawezekana. Naomba ushirikiano wenu. Asanteni kwa kunisikiliza. Msati ni ndugu yangu na heshimu utendaji wake na uwezo wake, na niliposikia kwamba yeye amejiunga nikasema mimi ni nani hadi niendelee kubakia huku. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na watakia jioni njema. Tuko pamoja ndugu zangu, wale ambao tulikuwa tunakasirikiana miaka na miaka, wakati umefika sasa tuongee vizuri. Asante sana.
Naye karibu sana. Kwa hiyo leo anakukumbatia ili kwa sababu muwe ofisi moja. Asante sana, umpe mawazo.
Asante sana. CCM oye! Asanteni sana. Niseme kwa sisi ambao tunahamia, Unapokuwa nje unayaona mambo vizuri sana kuliko unapokuwa ndani. Kwa hiyo kinachoturudisha ni vitu ambavyo tunaviona. Viko vingi, lakini nasema kimoja tu. Nilitembelea mkoa wa Singida vijijini, nikaitembelea shule ambayo nilisoma ni shule ya matope, lakini shule ambayo ipo pembeni imejengwa mpya kubwa kweli kweli. Nikasema hapa sasa, nilikuwa naenda miaka yote sioni, sasa kwa miaka hii mitatu ya rais huyu shule hiyo nimeiona kubwa na wanafunzi wanafurahi. Sasa ninasema kipi tena? Nikaenda Singida mjini, nikatembelea ile hospitali kuu ambayo ni ya mjini pale, lakini kuna hospitali nyingine kubwa imejengwa pembeni. Nikasema hii nayo miaka yote inapita hakuna, mbona mabadiliko haya ni makubwa kweli kweli? Nikasema hapa lazima nifanye maamuzi sahihi. Kwa hiyo kwa hayo machache, labda la mwisho, kwa sababu ajira ya vijana hakuna, kitu nilichovutia kweli kweli, sekta ya kilimo, waziri wa kilimo alivyokuwa anaandaa vijana kuwagawia mashamba hasa mikoani huko, vijana wakajiongeze wakalime. Maafisa ugani hawa, maafisa kilimo wanatawanywa kwenye mikoa. Nikajua vijana wengi sasa watapata ajira kuliko wanavyozurura maeneo mengi. Kwa hiyo kwa hayo na mengine tukasema hapa lazima niunge juhudi. Asanteni sana. CCM oye!
Baada ya kusema hivi na kusikia na saa hizo kutoka kwa wenzetu, ni mruhusu sasa, sijui kiitifaki itabidi nimkaribishe moja kwa moja Mheshimiwa Diwani.
Hamu namfahamu vizuri, namfahamu utendaji wake wa kazi, ananifahamu vizuri. Hongera sana. Lakini tulikuwa tunateta pale madiwani, huyu bwana tulimfungia siku moja kwenye ofisi ya meya. Wakati huo meya cha ulembo, bwana arudi. Na mimi niwaambie wana CCM, Ismaili angerudi Chama cha Mapinduzi nisingegombea udiwani wa kata. Nilimwambia rudi ugombee udiwani wa kata na mimi nibaki viti maalum tufanye kazi. Wananchi wa Kiburugwa wanataka maendeleo, hawataki maneno maneno. Raha sio raha. Leo nasoma utekelezaji nikiwa na diwani wangu mstaafu. Nina furaha iliyopitiliza, lakini na mdogo wangu sana Msati kalinisumbua ka lakini nashukuru Mungu, nilivyokuwa diwani alinipokea. Tumeongea mengi sana, na inawezekana watu hawajui siri ya yeye kurudi. Uongo kweli? Tulikuwa tunafungia nao ofisini, mtu unaweza ukasema hawa wana jambo gani hapa? Lakini tulikuwa tunajadili maendeleo ya kata ya Kiburugwa. Lakini pia Ismaili alipoamua kung'atuka, hakutaka kugombea, alinitamkia rasmi, wewe ndio diwani, mdomo wako una baraka. Mungu akubariki sana. Leo nimekuwa diwani, niko hapa na wewe uko pamoja na mimi, wote tunakwenda kuwa wa kijani. Kuna bango hapo nililiandika, tunazima zote tunawasha kijani. Liko wapi vijana wa itifaki?